Kwa Roho Mtakatifu ni nguvu. Hawa walikuwa wanafunzi ambao wamekaa naye miaka 3. Sasa wamekutana naye baada ya kufufuka, wanamuuliza, je, sasa umefufuka? Huu sasa ndio wakati ambao, maana maadui wameshindwa, walifikiri wamekuua, wamekuzika, umeisha, lakini sasa umefufuka. Sasa huu ndio wakati ambao unakwenda kurudisha ufalme kwa Wayahudi. Maana huu ndio wakati ambao unakwenda kuirudisha mamlaka katika Israeli ya kutawala na kumiliki. Walisahau kama aliwaambia, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Wamesahau kama aliwaambia, nimewapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Wamesahau. Wao wakawa nafikiri juu ya nguvu ya kutawala na kumiliki kwa mamlaka ya kibinadamu ya ufalme. Akawaambia, sikiliza, hayo mambo msiyafuatilie wala msiyaulize ulize, mwachieni Mungu ndiye atakweza kushughulika na hayo. Lakini ninawaletea ile ahadi, Roho Mtakatifu atakapowajilia mtapokea nini? Nguvu. Hapa hazungumzi nguvu ya kuwa watawala wa kidunia, anazungumza juu ya nguvu ya kutawala katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Anazungumza nguvu ambayo haionekani kwa macho ya nyama, sio ya kubeba tofari, ni nguvu inayoweza kufanya mageuzi katika ulimwengu wa roho. Nguvu ambayo inakaa ndani ya mwanadamu, iliyofichika ndani ya mwanadamu, ambayo inatenda kazi kwa kunena na kuamini. Anaamini mtu ananena, alafu inatokea kitu. Sasa Yesu alipokuwa amekuja hapa duniani, alikuja kutengeneza uhusiano kati ya mtu na Mungu. Lakini baada ya kumaliza kutengeneza uhusiano, aliondoka. Wakati anaondoka anasema, sitawaacha yatima, nitawaletea nani? Msaidizi. Kwa sababu mtakaa ndani yangu na mimi ndani yenu. Lakini hakuna namna nyingine ambayo inaweza ikafanya nyinyi mkakaa ndani yangu na mimi ndani yenu, sipokuwa nawaletea nani? Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani yenu. Anasema yeye hatasema ya kwake, bali atatoa yaliyo ya kwangu atayasema kwenu. Na mimi yaliyo ya kwangu si ya kwangu, bali nayo yasemayo ni ya nani? Ni ya Baba. Sasa Roho Mtakatifu anakuwa ni coordinator, anatuunganisha sisi na nani? Na Mungu. Sasa unajua Yesu anaweka msaada wa kuishi duniani kama Yesu kupitia nini? Kupitia neno. Hakai tena mbinguni kama mbingu zinavyosema alikuwa huko mbinguni. Biblia inabaki kuwa neno kwa sababu neno linamwakilisha Yesu. Yesu yuko hapa. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yetu, Yesu anakuwa na nguvu ndani yetu. Neno la Mungu linapoanza kutenda kazi ndani yetu, Roho Mtakatifu ana support kitu kitokee kile ambacho neno linasema. Ni nguvu. Kwa sababu tunaona kwenye mwanzo, kwenye uumbaji alikuwepo. Sema alikaa kwenye uso, juu ya uso wa maji. Neno likitoka kwenye kiti cha enzi, Roho Mtakatifu anatekeleza. Amekuja kwetu Yesu katangulia, amekuja. Na unajua kipindi cha Agano la Kale ilikuwa hivi, kwa sababu Yesu alikuwa hajaishi duniani wala hakuwa amewakilisha ufalme duniani. Walikuwa manabii wakiletewa neno wanasema kwa Roho Mtakatifu. Wakimaliza kusema, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anarudi wapi? Mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu neno alikuwa hajafanya nini? Hajaja duniani.
Na Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi peke yake bila nani? Bila neno. Kwa hiyo Yesu alipokuja akaishi maisha kama mwanadamu, akajitambulisha kwetu, habari zake zikabaki kwenye kitabu hiki. Yeye akaondoka kwenda kuketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba akitusubiri, lakini anaishi katikati yetu kupitia nini? Neno la Mungu ambayo ni Biblia. Sasa unajua unapojazwa Roho Mtakatifu, kwanza Roho Mtakatifu anakufundisha neno na neno la Mungu linakaa ndani yako. Kwa hiyo ukisema, ukiamini kupitia neno, Roho Mtakatifu anatekeleza, jambo linatokea. Sasa ole wako usiwe na nini, alafu kategemea nini? Roho Mtakatifu.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Parish ya Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.